Si ati amezaliwa kuwa mfalme, amezaliwa tayari ni mfalme wa Wayahudi. Kwa maana tuliona nyota yake. Sema nyota yake. Si ati waliona nyota, waliona nyota yake. Usisahau hiyo. Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja. Wamekuja kufanya nini? Wamekuja kumsujudia. Watu wazima na akili zao, watu waliokomaa katika umri. Mamajusi wanaitwa wise men, lakini sio watu ambao walikuwa wameokoka, kwa sababu wakati ule bado watu walikuwa hawajafahamu wokovu ni kitu gani. Mnanielewa? Hapo Yesu ndo amezaliwa, mtoto mdogo amezaliwa. Hawa watu wakiwa mashariki wakaiona nyota, na kwa sababu walikuwa na elimu ya nyota, kwa sababu walikuwa na ufahamu kuhusu mambo ya anga la mbingu, jua, mwezi na nyota, hawa walijua sababu ya jua na mwezi na nyota kuwepo. Wakatazama juu. Ukitazama juu utaona nyota nyingi sana, lakini katika zile baadhi za nyota ambazo waliziona, kuna nyota moja ambayo walikuwa na interest nayo, na wakaitazama ile nyota na wakakuwa na ufahamu, wakakuwa na elimu. Ile nyota inamaanisha ya kwamba kuna mtu amezaliwa. Hawa watu si ati kwamba walifunuliwa na Roho Mtakatifu. Hawa watu walikuwa na elimu, walikuwa na akili, walikuwa na elimu. Elimu ya nyota inaitwa falak. Sema falak. Falak ni elimu ya nyota. Elimu ya nyota, watu wanajua mambo ya nyota. Maandiko inaongea kuhusu falak. Let me tell you. Elimu ya nyota. Isaia 47 kuanzia 13. Maandiko inasema umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, wazitazamao nyota. Kuna watu ambao wanatazama nyota. Ni maandiko yanasema haya ya kwamba kuna watu ambao kazi yao ni kutazama nyota. Basi maandiko yanasema watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakuokoe na mambo yatakayokupata. Kwa hivyo tumejua ya kwamba elimu ya mambo ya jua, mwezi na nyota inaitwa falak. Na mamajusi, watu na heshima zao, wametoka nchi za mashariki, wamefika Yerusalemu. Hawakutumiwa SMS, hawakupigiwa simu. Hawa watu waliona nyota na kuona ile nyota, wakapanga safari, wakaanza kupanga safari. Wakati ule kulikuwa hakuna ndege, wakati ule kulikuwa hakuna magari. Walitumia farasi, wakatumia punda, wakatumia ngamia. Wakafika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye? Yuko wapi? Sikiliza, hawa watu wameona nyota. Tunatarajia kwamba wakifika Yerusalemu waanze kusema ile nyota iko wapi? Hawa watu wanamtafuta mtu. Mnanisikia? Wanatafuta mtu, hawatafuti nyota. Hawa watu wanaongozwa na nyota. Hii nyota ni nyota ya mtu, na walipoitazama ile nyota walijua kuna mtu amezaliwa hapa. Behind that star there was a personality. Walikuwa na ufunuo, wakaitazama ile nyota na wanasema yuko wapi? Wanamtafuta mtu. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Hawa watu si ati kwamba wameambiwa na mtu, si ati kwamba wamedokezewa na mtu. Wametazama nyota na wakajua ile nyota inamaanisha kuna mtu amezaliwa, na si ati amezaliwa kuwa mfalme, amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Tayari katoto kadogo kamezaliwa, kako tayari kwa kiti cha ufalme, kanatawala. Watu wazima hawa na akili zao Si ati kwamba wamerukwa na akili, wamepanga safari. Hawa watu wamebeba utajiri, wamebeba dhahabu, wamebeba manemane, wamebeba vitu vya thamani, wanatafuta katoto. Haka katoto kanatafutwa, si ati kwamba kanatafutwa wajue wanamtafuta wamsujudie. Watu wazima na akili zao wanatafuta katoto kamezaliwa, na sababu ya kukatafuta ni waende wakasujudu. Maandiko inasema walipofika pale wakaenda kwa Herode. Nikifunuliwa na Roho Mtakatifu ni kwamba sababu yao ya kwenda kwa Herode ni kwa sababu walijua Herode ni mfalme, na kwa sababu katoto kamezaliwa kuwa mfalme, amezaliwa mfalme, lazima huyu mtoto babake ni mfalme. Kwa hivyo inawezekana Herode katika wale wake zake kuna mmoja amejifungua. Wakaenda kwa Herode. Walipofika kwa Herode wakabwaga information, sisi tumekuja tunatafuta katoto kamezaliwa, na haka katoto kamezaliwa mfalme. Kwa hivyo kwa sababu wewe ni mfalme wa hii nchi, inawezekana ya kwamba haka katoto kamezaliwa kutoka kwa wake zako hawa. Maandiko inasema Herode akatatizika, kwa sababu akitazama wake zake hakuna hata mmoja mjamzito, hakuna aliyejifungua. Hawa watu si ati wanafanya mzaha, wamebeba utajiri, wamebeba pesa, wamebeba mali. Herode anatazama hawa watu. Hawa watu wanaitwa wise men, watu wenye hekima fulani. Wamefika katika nchi ya Herode, na hawa watu hawafanyi mzaha, hawafanyi. Sikiliza, wakati huo nataka uelewe, kwenda kumwona mfalme wakati huo sio watu tu viti viti, watu wanaenda kuona mfalme. Lazima uwe mtu wa muhimu sana ndio uweze kupitishwa uende kwa mfalme. Sio kila mtu hapa Kenya anaweza kuingia State House kwenda kumwona rais. Lazima kuna kitu cha muhimu ambacho kinamhusu rais. Amen. Basi Herode akaanza kutatizika. Sababu ya Herode kutatizika namba 1 ni kwamba huyu mtoto hakuzaliwa kuwa mfalme. Hawa watu wanasema amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Kivipi? Na Herode ndo anatawala. Herode ndo anatawala. Alafu kuna katoto kamezaliwa. Na hawa watu wako very serious, wamekuja wanataka kumsujudia. Kivipi? Habari za kusujudu ni habari za ibada. Kwa hivyo aka katoto, mbali na kwamba ni kamezaliwa mfalme, ati kanainamiwa. Unaona hiyo mamlaka ya kwamba ni mfalme tayari, katoto kamezaliwa tayari, kamekalia kiti, na tayari wakati ule kuna mfalme ambaye anatawala anaitwa Herode. Herode anawaangalia wa watu, anashangaa, ati mnasemaje? Tumekuja kumsujudia, yuko wapi? Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, walipofika pale wameangusha information ile. Maandiko yanasema akakusanya. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja, yaani mji mzima, a whole city, wanatatizika kwa sababu ya hii information ambayo imeachiliwa. Maandiko yanasema Herode akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nataka ujiulize maswali, kwa nini Herode alikusanya makuhani? Hili jambo linahusu vipi makuhani? Hili jambo la nyota na huyu kijana aliyezaliwa, kwa nini linahusu makuhani? Linahusu makuhani kwa sababu hawa watu wamekuja kufanya ibada. Yaani hata katoto yani katainamiwa. Herode anashangaa, tayari huyu mtoto ni tishio tayari kwa ufalme wake. Ingekuwa ni wakati wa sasa, Tungesema aka katoto kanataka kupindua serikali. Tayari kuna mtu anatawala, alafu ati katoto kanazaliwa na kamezaliwa. Hawa watu wazima na pesa zao wanataka kumwinamia mtoto. Herode akalitazama lile jambo kwa makini, akakusanya makuhani. Sababu ya kukusanya makuhani ni kwa sababu makuhani ni watu ambao ni wasimamizi wa madhabahu. Makuhani ni watu wanaojua mambo ya rohoni, ni watu wanaojua misingi ya ibada. Na Herode tayari alijua hawa Wayahudi wako na Mungu wao, wanamwabudu Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo, lakini hii ambayo imekuja ni mpya. Herode anashangaa sasa, katoto kanainamiwa na hako hako katoto kanataka kupindua serikali yake. Herode akataka kujua haya mambo kwa undani, akakusanya makuhani, akakusanya waandishi, kwa sababu lazima hili jambo hawa watu wanayajua, maana ni mambo ambayo yanawahusu Wayahudi. Wakati ule Wayahudi walikuwa wanatawaliwa na Waromans ama Warumi. Kwa hivyo Herode akajua kuna tishio kubwa sana kwa utawala wake, akataka kuyafahamu haya mambo kwa undani. Ndipo akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao. Kristo azaliwa wapi? Kristo azaliwa wapi? Amen. Sio Yesu azaliwa wapi, ni Kristo azaliwa wapi? Sasa mstari wa 5 inasema hawa makuhani na waandishi, kwa sababu ni mfalme huyu anataka information, wakamwambia mfalme ya kwamba, nao wakamwambia katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Kwa hivyo haya mambo kuhusu nyota, haya mambo kuhusu haka katoto kuzaliwa ni mambo ambayo manabii tayari walikwisha kutabiri zamani, na wakasema ipo siku inakuja, kuna katoto katazaliwa. Haka katoto katakuwa na mamlaka na uwezo ambao sio wa kawaida. Haka katoto katazaliwa mfalme, and the government shall be upon his shoulder. Herode anatishika bado, bado haelewi vizuri. Maandiko yanasema kwamba ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nabii ni nani? Nabii ni mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu, ambaye ako na akili na ako na network ya kuweza kutap katika anga za rohoni, akajua matukio yatakayofanyika kesho, leo, ama ambayo yatakuja kufanyika baadaye. Na wakati ule nataka uelewe ya kwamba manabii walikuwa wanaogopewa sana, kwa sababu manabii wako na uwezo wa kubadilisha destiny ya mtu na dakika moja. Maandiko inasema kulikuwa na mtu anaitwa Pashur. Pashur akaenda kwa Jeremiah na akampiga Jeremiah kibao. Jeremiah akamwangalia Pashur akamwambia, kuanzia leo wewe utaitwa Magog Misabi. Na huyo mtu tayari alilaaniwa na nabii na hakukaa sana. Na watu wote ambao walikuwa wanacheza na manabii walikuwa wanaangamia. Maandiko inasema wakati wa Samueli ya kwamba anaenda kumpaka mafuta Daudi, alimwambia Mwenyezi Mungu, Sauli akijua mambo haya ataniua. Mungu akamwambia nenda, kwa sababu iwe ya kwamba unaenda kumtolea Mungu dhabihu. Watu walipomuona Samuel walitishika, wakatetemeka. Wanamuuliza Samuel, je, kuna amani? Mambo yako sawa? Wanaogopa. Kuna manabii wanaitwa kama kina Elisha, kina Elijah, ambao ukicheza na wao wanaitisha moto, moto unashuka unawateketeza watu 50 pamoja na mrejeshi wao. Kwa hivyo watu walijua manabii sio watu wa kawaida, ni watu ambao wako na connection na mbingu, ni watu ambao wanaweza kuangamiza watu na madakika. Elisha akaambiwa ya kwamba hapa mahali watu wako na njaa, watu wanakufa. Elisha akasema kesho Unga utakuwa unauzwa kwa bei hii. Kuna mmoja akacheka akasema, hata iwe vipi haiwezekani. Elisha akamwambia utaona, lakini wewe hautakula. Huyo mtu kesho yake ilipofika aliangamia, akakanyagwa na watu. Kwa hivyo Herode alifahamu watu wanaitwa manabii si watu wa kuchezea, na kwa sababu imeandikwa na nabii, haya mambo tayari manabii walikuwa wamekwisha kuyatabiri. Herode alikuwa ametishika sana, kwa sababu alijua hawa manabii kumbe wakati ambao naishi mimi ndio wakati ambapo unabii unatimia. Tayari katoto kamezaliwa, hako katoto kalikuandikwa kamezaliwa, na watu tayari wameanza kuingia katika nchi yake. Hawa watu wamebeba mali, badala ya kumpelekea Herode wanampelekea katoto. Herode anashangaa. Mamajusi, ingekuwa wakati wa sasa tungesema ni ambassadors, United Nations officials, tungesema hawa watu ni madignitaries fulani ambao wametoka nchi za mbali, kwa sababu walikuwa ni watu wa muhimu sana. Wakati ule mtu kuwa na dhahabu alikuwa anaonekana tajiri. The Bible says in the book of Genesis chapter 13, and Abraham was very rich in cattle, in silver and in gold. Wewe kuwa tajiri lazima uwe na dhahabu. Na sasa utajiri wote unapelekwa kwa katoto. Haka katoto kamezaliwa mfalme. Si Yesu hakuzaliwa kuwa mfalme, kwa sababu ukizaliwa kuwa ni kwamba kuna muda ambao utakawia kawia, ukiandaliwa andaliwa, ndio wakati wako ukifika upewe nafasi, maana umeandaliwa kuwa mfalme. Yesu mwana wa Mungu alizaliwa mfalme wa Wayahudi. Ndio kitu kilitishia Herode. Na watu wazima na akili zao wamekuja na ndevu zao, nywele nyeupe, wamekuja kumsujudia. Jambo likamtishia, kwa sababu hili jambo lingeweza kupindua serikali yake. Sasa nini Herode alifanya aliposikia mambo haya? Maandiko inasema ya kwamba nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, nabii aliandika mambo haya ya kwamba wewe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe. Kumaanisha Bethlehem alikuwa mdogo. Mji wa Bethlehem ulikuwa ni mji uliodharauliwa, ulikuwa ni mji mdogo, lakini nabii anasema Bethlehem, wewe si mdogo tena. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii, katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwako atatoka mtawala. Herode anafunguliwa chuo, anafunguliwa vitabu, nabii ameandika ya kwamba Bethlehem kutatoka mtawala. Yeye anatawala wakati ule, lakini maandiko inasema katika Bethlehem kuna mtawala ambaye atatokea pale, atakayewachunga watu wangu Israeli. Na unabii tayari ulikuwa umekwisha kutimia. Amen. Mstari wa 7, kisha Herode akawaita wale mamajusi. Amepata information sasa, anaenda kwa mamajusi, anawaambia mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Hapo nataka kuzingatia huyu Herode, kwa nini anataka kujua hakika ya dakika? Anaongea kuhusu dakika. Akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana, anawauliza wale mamajusi, ile nyota mlianza kuiona lini? Kwani hili jambo la nyota, huyu mfalme Herode si ako na maskari, si ako na majeshi, eh? Ako na security system ya kutosha, ni mfalme. Kwa nini utishike na nyota? Nyota, mambo ya kipuzi yale, mambo madogo hayo, mambo hata hayana maana. Mimi ndio natawala, niko na majeshi wa kutosha. Lakini Herode Akataka kujua muda tangu ile nyota ilipoonekana. Kuna watu wako hapa, matatizo yako ni nyota, kwa sababu kuna watu ambao Mungu ananifunulia ya kwamba jua lao limesimamishwa. Jua limesimamishwa. Jua lako likisimamishwa, wewe unaishi, lakini hakuna maendeleo, hakuna mafanikio. Sikiliza, kwa nini nasema jua limesimamishwa? Mungu akasema ya kwamba wakati jua linapanda likishuka, tunahesabu ni siku, si ndio? Jua likipanda likishuka, tunahesabu ni siku. Jua lako likisimamishwa ni kwamba siku haihesabiki. Kuna watu matatizo yao yalianzia 1995. Kuna watu matatizo yao yalianzia 2022. Kuanzia hiyo siku roho ikabaki nyuma, mwili ndo unaishi. Wewe unaendelea kuishi, lakini roho ilibaki hapa 2017, wewe umebakia hapa. Naomba nitoe mfano, wacha nitumie wewe kijana, kuja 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 kuja, changamka baba, changamka. Huyu ni mwili, sawa sawa. Mwanadamu ni mwili na ni roho, sawa sawa. Mimi ni roho yake, sawa sawa. Sasa mwili na roho zinaishi pamoja, si ni kweli? Roho ikitoka tunasema amefanya nini? Amekufa. Sasa jua la mtu kusimamishwa ni kwamba sasa huu ni mwili, yeye sasa watu wamemroga. Sijasema wamemroga, natoa mfano. Tuseme amerogwa, amefanyiwa ushirikina. Sasa maisha yake, jua linapanda likishuka ni siku moja. Sasa jua lake likisimamishwa ni kwamba siku haihesabiki, ni kwamba maisha yake yamewekwa full stop, sawa sawa. Sasa mwili ndo unatembea, anatembea, roho yake imebakia hapa. Unanielewa? Ndio maana kuna watu wanaota ndoto, unaweza kukaa. Kuna watu wanaota ndoto, ako shuleni, amevaa uniform na anaingia shuleni, anakaa darasani, hii ndoto mbona inajirudia rudia, inajirudia rudia? Ni kwa sababu jua lako lilisimamishwa. Kuna watu wanaota, yaani wewe umesafiri, umeenda Saudi Arabia. Kama kuna watu walinipigia simu majuzi, wako Saudi Arabia, lakini ndoto wanazoziota ni wako Duruma. Wanaambia Apostle, mimi naota ndoto niko Duruma kila siku, niko nafanya nini Duruma? Yaani nikilala tu naota tayari nimetoka nje, nasalimia mama, naenda kuchota maji mtoni. Jua lako limesimamishwa. Matatizo yako kabla usafiri kwenda Saudi Arabia, walikushika mateka, wakakuzuilia pale kwa nchi. Nchi imekukamata, mwili umeenda Saudi Arabia, lakini roho yako imebaki hapa Duruma. Jua lako limesimamishwa. Hiyo nitakuja kufundisha siku nyingine. Tunaangazia mambo ya nyota. Sasa tunaona Herode mfalme mzima ambaye ana mamlaka, ana uwezo, ana majeshi. Huyu mtu ni mtawala, anatatizika kwa sababu ya katoto kamezaliwa. Na mamajusi wamefika Yerusalemu, wanasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake wakiwa wapi? Wakiwa mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tunaona ya kwamba Herode akataka kujua hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Sasa akijua muda tangu nyota ilipoonekana ndio atafanya nini? Unataka kujua nyota ya huyu mtu ilionekana lini? Sasa ukishajua utafanya nini? Si ni kweli? Utaipiga hiyo nyota mshale? Yeye anataka kujua habari za nyota. Herode hakuulizia mambo ya mtoto kwa undani sana. Baadaye ndo aliwaambia mamajusi, nendeni mkimpata huyo mtoto mje mniambie, ili kwamba pia mimi nije nimsujudie. Lakini kitu ambacho kilimtatiza Herode, Herode anataka kujua muda ambao ile nyota ilianza kuonekana.
Amen. Anataka kujua. Leo kuna watu watapokea nyota zao. Yeyote yule aliyekamata nyota yako ataiachilia. Na kuna watu wanatumia nyota za wenzao. Kuna watu wamejenga kwa sababu ya nyota za wenzao. Kuna watu ambao wanafahamu teknolojia za kuwinda nyota za watu. Maandiko inaongea kuhusu kitu kinaitwa hirizi. Mwenyezi Mungu anasema kazi ya hirizi ni kuwinda roho za watu. Ndiyo kazi ya hirizi. Yeyote ambaye anabeba hirizi, ukikaa na yeye kwa nyumba moja, ndoto ambazo utaziota unafukuzwa wewe. Ndoto ambazo unaota ni watu wamekuja wanakuwinda. You understand me? Wangapi wameota ndoto kama hizo? Unashangaa unafukuzwa. Wewe umelala, kakuku kadogo tu kanakupeleka mbio. Umekimbia, umetoka jasho hata zaidi yangu. Wewe unakimbia, uko mbio. Nimefukuzwa na kuku usiku mzima. Sasa ukikaa ukishangaa, mtu anawezaje kufukuzwa na kuku? Umuulize, mbona haukumuua? Ameshindwa kwa sababu yule si kuku, yule ni jini. Ametumwa kuja kukunasa wewe, wakuchukue, wakupeleke kwa mashimo ya kichawi. Kuna nyota za watu, kuna mtu anatumia nyota yako. Sababu yako wewe huendelei ni kwamba kuna mtu anatumia nyota yako. Na kuna familia ambazo kuna mtu mmoja tu katika hiyo familia ndio tajiri peke yake. Nyinyi wengine nyote mnasirima, mnapata shida.
Kweli.
Sijali, nimefika Coast, nimefundishwa lugha ya Coast kidogo. Unanisikia? Kuna familia ambayo ni mtu mmoja peke yake tajiri. Kajamaa tu kadampa cha mtu kina pesa. Ukikuwa na mazishi kila mtu yuko kwake, mzee. Oh, amekufa. Amekufa. Sasa tufanyeje? Mnataka pesa ngapi? Apelekwe mochari, shika. Shika. Yeye ndo kutoa. Ikifika wakati wa harusi, mpaka yeye aende kuone mzee. Sasa unajua harusi ni wiki ijayo. Sasa unanyenyekea kabisa, unajikunja mbele ya huyo mzee kwa sababu unataka msaada. Wewe umesoma, uko na PhD, uko na masters, uko na degree, lakini kazi upati. Unang'ang'ana, kila mtu kwa familia anang'ang'ana, lakini huyo jamaa ametulia tu, yeye hata ang'ang'ani. Akifanya kitu kidogo kinafanikiwa, kumbe anatumia nyota za watu katika familia hiyo. Inaweza kuwa ni mjomba, inaweza kuwa ni shangazi, inaweza kuwa ni yule ndugu yenu ambaye alienda ng'ambo akarudi, ikawa ni sababu, oh, alienda ng'ambo, sasa ako na pesa, pesa, anatumia nyota yako. Sema nakataa na nyota yangu. Nataka watu wenye hasira ambao watakataa. Mimi nakwambia muda mchache kuna mtu anakwenda kukufa mahali. Ametumia nyota yako kwa muda mrefu, amejenga utawala wake, amejenga manyumba. Yaani mtu anapotumia nyota yako ni hivi, wewe unang'ang'ana. Jinsi unavyozidi kung'ang'ana na kutafuta pesa ukitoka jasho, ile nguvu yako unaitumia, huyu mtu ndo anapata benefit, anaongezeka. Unanielewa? Yaani kuna uchawi mara tatu. Kuna uchawi wa nyota ambao mtu anaiba nyota za watu, sawa? Kuna uchawi wa namna mbili. Namna ya pili ya uchawi ni uchawi wa majini. Ni mtu anatumia wanyama wa rohoni kuhangaisha watu katika jamii. Majini. Amefanya mikataba. Mwenyezi Mungu anasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe katika moto, wala mchawi asionekane. Hawa watu wamefanya mikataba na viumbe wa rohoni, mikataba ambayo hawa viumbe wa rohoni wamepewa mamlaka ya kuingia katika jamii na kuhangaisha watu katika jamii. Yeye anafanikiwa, yeye anaongezeka, anaangalia vile mtoto wa shangazi amefanywa dondocha. Sasa katoto kamekaa hivi, kanatoa nyote. Alikuwa mzima, amesoma, amefika class 8, ameperform vizuri. Siku ambayo sasa huyu Kijana anaenda kugraduate hiyo siku sasa anaamka tu amechanganyikiwa, amekuwa kichaa. Mmesikia habari kama hizo? Ya kwamba hata alikuwa amemaliza shule, alikuwa anaenda kugraduate, hiyo siku ya graduation amefanyika kichaa, akili imeruka, amechukuliwa tayari. Sasa anavyozidi kuwa mwenda wazimu, anaokota makaratasi, ndivyo anavyozidi kuongezeka huyu bwana.
Content money in my bank.
Alafu naniambia aishi. Na kuna nyimbo sizipendi, oh, ombea adui yako, sijui nini nini. Inaenda vipi hiyo nyimbo?
Ombea
Kuna mtu anaijua hiyo nyimbo? Nilisikia mahali nilikasirika sana. Ati ombea adui yako afanye nini?
aishi siku nyingi,
Aishi? Kwa nini?
ili unapobarikiwa
Mimi ninapobarikiwa afanye nini?
ajionee.
Aone, awe kipofu kwa jina la Yesu. Ati mimi niombea adui yangu, mimi niombee mchawi aishi siku nyingi. Utabarikiwa vipi mtu anakuroga wewe? Utabarikiwa vipi wewe? Alafu mnatunga manyimbo zingine ambazo hazina utukufu kabisa.
Ah, go and buy anything you want.
Na unapata tu vitoto vidogo vinakuzwa vinaimba hiyo nyimbo kabisa na confidence, ombea adui yako aishi miaka mingi, sijui nikibarikiwa ajione kwa kivipi, aone nini? Bwana anasema usimruhusu mwanamke mchawi kuishi. Alafu wewe ni oh, aishi siku nyingi. Wewe chunga wewe. Maandiko yanasema usimruhusu mwanamke mchawi kuishi. Elijah akawapeleka katika mlima wa Karmel manabii 400, 450 wanaokaa katika meza ya Jezebel, na akasema kama Mungu atakayejibu kwa moto, huyo aitwe Mungu. Wakafanya sarakasi zao mpaka jua wakati wa dhuhuri, bado sarakasi zinaendelea. Elijah akakuja, wakamwaga matanki ya maji pale, wakaimwagia sadaka dhabihu maji. Mungu akashuka na moto, moto ukaramba mawe pamoja na maji na mitaro yote ya maji pamoja na sadaka. Elijah akachukua upanga akawakatakata wale manabii wote. Alafu wewe unaniambia niombee adui yangu. Mimi nakwambia kitu kimoja, kuna mtu anakwenda kupokea nyota yake hapa, na mimi siku ya leo nimekuja na hasira kali. Wachawi lazima wafe, wafe wote kwa jina la Yesu. Waganga, yeyote amepeleka jina lako kwa mganga, wametumia tunguri zao, wamekaa chini wakatoa masadaka ya kuku, masadaka ya mang'ombe na mambuzi kwa ajili yako na watoto wako, alafu naniambia niombea adui yangu. Wewe sikiliza, muda mchache, I'm telling you this one thing, watakufa. Mimi niko na hasira mbaya sana leo. Nyota yako itakurudia. Mafanikio katika nyumba ya Mungu lazima watu wafanikiwe. Hiyo ni lazima, sio hati hamna. Hiyo ni lazima. There is no negotiation. The same way America does not negotiate with terrorists. Sisi watumishi wa Mungu, we do not negotiate with demons na witchcraft. Hakuna negotiation hapa. Wachawi wafe, waganga wafe, watazamaji nyota wafe, wakuu wa anga wafe, malkia wa baharini wafe, vibwengo wafe, majoka wafe, na adui zako wafe. Sikiliza, mimi vita vyangu, upigane vita na mimi autoboy 24 hours. Wacha nikwambie ukweli, autoboy, hakuna mtu amewahi toboa hiyo. Hiyo nimehakikisha kabisa. Mimi nakwambia wachawi watakufa, people will testify here. Watakufa. Sikiliza kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anaongea kuhusu mtu anaitwa Farao ama Farao. Anasema wewe nimekuumba ili siku moja nionyeshe utukufu wangu na ukuu wangu. Yaani anamwambia Musa, nimekufanya Mungu kwa Farao. Wakati Mungu alimwambia Musa hivyo, kesi ilikuwa imeisha. Yale mambo mengine yaliyoandikwa kwa Biblia ilikuwa tena yameisha. Musa amefanywa Mungu kwa Farao. Kumaanisha maisha ya Farao yalikuwa mikononi mwa Musa hivi.
Angesema kufa unakufa, si ndivyo? Lakini kwa sababu ile kazi inaitwa kazi ya Mungu, ni kazi ambayo sio rahisi. Wewe umefanya dhambi, umeiba, umezini, umefanya mambo mengi sana, na kuangalia anakupatia muda, tunasema ni mwingi wa rehema. Kwa hivyo ile kazi usione ya kwamba wewe unamwambia Mungu, sasa Mungu, wale maadui zangu nataka wafe, alafu wakufe tu hivi hivi. Huwa Mungu wakati mwingine anawapatia allowance, anawaangalia kama watabadilika. Lakini kwangu ni tofauti, sina muda wa kuangalia kama atabadilika. Wanakufa wote leo leo, hakuna hiyo muda, hakuna muda ya kuangalia kama abadilike kivipi. Ati unapatia muda mchawi uangalie kama mtu anaiba nyota ya mwenzake, anahakikisha mji mzima, familia nzima wanaishi kwa shida. Ikifika mwisho wa mwezi unataka pesa ya kulipa rent, hakuna. Unaenda kazini, unafanya kazi miezi mitatu, unafutwa, unashindwa kuelewa mbona mambo yangu hayaendi sawa, mbona ndoa yangu kila siku nikijaribu hivi, mara mke amekimbia ameenda, mara mmekosa, mambo madogo, chumvi tu inafanya mnachapana makofi, mnaachana. Yaani sababu tu ndogo ni kwa sababu ya kitu kinaitwa uchawi. Ndoa za watu zimevunjika, maisha ya watu yameharibika, alafu nataka tuombee adui aishi siku nyingi. Are you serious? Muulize mwenzako, are you serious?
Are you serious?
Sasa tunaenda kuangalia habari za nyota, bado tunaangalia hapo. Tumeona ya kwamba Herode pamoja na Yerusalemu nzima wametatizika kwa sababu ya kitu kinaitwa nyota. Basi akapata kwa hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki, ile nyota ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, sikiliza, walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Hawa watu walikuwa na kitu kinaitwa hazina. Hazina ni fedha ambayo umeweka kando mali yako ili kwamba ukaweze kuitumia baadaye. Hawa watu wakabeba mali zao, wakabeba utajiri wao, wakaenda kwa haka katoto, wakambariki, wakamsujudia, wakamwabudu. Ni kwa sababu hawa watu na elimu yao ya nyota na ufahamu wao kuhusu nyota, walielewa ya kwamba mamlaka ya huyu bwana ambaye amezaliwa ni mamlaka ambayo yako juu zaidi ya wao, na inawapasa wao waweze kumsujudia, kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni tunaenda na mamlaka. Kuna mamlaka na vitengo vya rohoni. Katika ulimwengu wa rohoni hatuko sawa. Mnanisikia? Hatuko sawa. Kuna viwango katika ulimwengu wa rohoni. Mungu anamwambia Musa, nimekufanya Mungu kwa Farao na ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Sikiliza, Musa hatuwezi kumweka katika kitengo cha manabii, tutakuwa tumekosa, kwa sababu Musa hakuwa nabii. Musa alikuwa Mungu. Nataka utofautishe hapo. Mungu anasema nimekupatia ndugu yako Haruni awe nabii. Yaani ule ndio wakati ambapo Mungu alipatiana nafasi mwanadamu atawale kama Mungu. Na siku ya leo inakwenda kuwa tofauti, kwa sababu Bwana wa majeshi amekwisha kushuka siku ya leo, na kuna vitu vitatendeka katika nyumba hii, mtashangaa.
Vya ajabu. Nyota ya nyumba hii inakwenda kung'aa. Bwana ameniambia hii kanisa ina nyota. Kila kanisa lina nyota. Unanisikia? Kila kanisa liko na nyota. Nyota. Unashangaa lile kanisa linaendelea kwa haraka, linafanikiwa tu haraka haraka, upesi upesi, unashindwa kuelewa ni vipi, liko na nyota. Kuna nyota ya biashara, kuna nyota ya uzao. Kuna mama mmoja akamwambia Yesu ya kwamba heri tumbo lililokuzaa. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu kuna watu ambao nyota zao ziko katika matumbo yao, wanazaa. Unashangaa boma moja limezaa madaktari tu. First born ni senior doctor kwa county, second born amezaliwa ni senior nurse matron, third born yeye ni pharmacist, fourth born, yani wote wako katika vitengo vya madaktari. Kuna boma lingine liko na nyota linazaa maaskari peke yake. Kuna ma AP pale, kuna Kenya Navy pale. Yaani ukiangalia hilo boma unajua pale ni kambi pale, wanazaliwa wako kambini. Fanya mchezo pale utapigwa makofi. Na kuna boma lingine unashangaa wanazaliwa ni makuhani. Oh, yule ni bishop wa Pentecostal, yule ni bishop wa Redeemed, yule ni bishop wa wapi, yule ni pastor, oh, yule mwingine ako Bible school. Unashindwa kuelewa kwani kutakuwaje? Yaani wanazaliwa makuhani. Nyota. Nyota ni nini? Nyota ni capacity ya rohoni inayomfanya mwanadamu kuweza kufanikiwa au kufaulu pasipo na kung'ang'ana. Inaitwa nyota. Nyota ni capacity ya rohoni, ni kitu ambacho kinahusu mambo ya rohoni, capacity ya rohoni, ama ni uwezo wa kiungu ambao unaweza kumfanya mtu kufanikiwa pasipo na kung'ang'ana. Yaani nyota, ukiwa na nyota haung'ang'ani. Unaweza kupatia wanawake watatu unga wa ngano, alafu ukawapanga kwa hii barabara. Kwa wiki moja utapata mwanamke mmoja, timu nzima ya Mshomoroni imepanga foleni pale, nimekuja wa kwanza, mi nimekuja wa kwanza, nifungie zangu. Huyu mwingine anasema nipishe, mimi hizo ni zangu zinapikwa. Ukiangalia huyu mwingine hana hata mtu mmoja. Unashindwa kuelewa hapa, kwani iko nini? Ana nyota yule ya biashara. Mwingine ako na nyota ya kuona, anaona fursa, anakuambia mami, hapa ukiweka kibanda hapa utafanikiwa sana. Yeye anaona, na kweli ukiweka unafanikiwa. Nyota yake iko kwa macho, na wachawi wakitaka kumwangamiza wanamfanya awe kipofu, anaanza kuvaa miwani sasa. Oh, ako na shida ya macho, oh, sijui ni trakoma, oh, sijui ni nini. Sikiliza, wanapiga nyota yako. Kuna mwingine ako na nyota katika miguu yake, akiamka asubuhi anapiga lapu tu hivi Mshomoroni, akirudi nyumbani ako na 500. Unashindwa zimetoka wapi? Yaani yeye nyota yake ni atembee tu, aende kwa habari ya asubuhi, jambo mzee, umeamkaje? Salama. Mzee anasema hata nilikuwa nakutafuta bana. Ah, hebu fanya hivi, kanichukulie mkate pale, hiyo chenji chukua. Ah, naenda papa papa. Yeye anatembea, akitembea tu, bora atembee tu, atapokea. Na kuna wengine nyota zao ziko katika mikono. Ndiposa ukienda katika duka la Muhindi, kuna watu tu fulani ambao wanapenda kutumiwa pale, na wamejikenda, wametumiwa vibaya sana na Wahindi. Wewe unachukuliwa, unawekwa kwa kaunta. Oh, sitaki, mwache mwache huyo, akakaa kwa kaunta. Kuna mtu amewekwa kwa kaunta auze, yeye mwenyewe Muhindi auzi, amekaa kando anaangalia uza. Anajua akimweka kwa kaunta atauza sana, kwa sababu ana nyota yule. Wewe mnaona mnafanya biashara blindly, you don't know. Kuna watu wanafanya biashara na akili, wanaangalia nani ana nyota hapa, wanakuweka pale mbele. Wewe ukiwa tu pale, wateja wanaingia wenyewe. Muhindi mwenyewe akikaa pale hawaingii, ana nyota yule.
Amen. Mwingine ako na nyota katika masikio yake, yaani yeye ana habari zote za Mshomoroni zinamfikia. Nyota. Yaani ukitaka kujua kitu nenda kwake, utasikia habari ya mami, salama sana. Umesikia? Anaanza na umesikia. Umeona watu kama hao? Hajakwambia umesikia, unakaa mwenyewe chini. Nidokezee mwenzangu. Ana nyota ya masikio, yeye anasikia. Yaani amesikia kwa chifu watu wanachukuliwa kule, kuna kazi kwa chifu tayari. Andrew kwapi? Umesikia? Yeye tayari alishasikia, sasa yeye anaeneza information. Nyota yake iko kwa masikio, anasikia vizuri, anasikia fursa, opportunity zote Mshomoroni zinapitia kwake. Hata kama hana kazi, lakini itafika tu. Fanyeni mambo yenu yote, lakini yatamfikia. Hujasikia kuna wamama anakuambia litanifikia tu. Mwasikia hao? Wacha wafanye mambo yao, litanifikia. Ana nyota yule ya masikio, anasikia. Na wengine kwa sababu wameharibiwa nyota zao, yeye nyota yake iko kwa mdomo, akikuongelea maneno mawili matatu ushatoa ukampa. Yaani mpaka nikitaka kitu inabidi nimfuate huyo mtu, nenda kaongee na yule, nataka kama 300, kaongee naye niombee. Anatoka naenda, nisaidie na 300 bwana, kuna tatizo mahali. Ah, sawa sawa bwana, tutamregeshea, sawa sawa. Anachukua anakuja, kwa sababu mimi siwezi. Huyu ako na nyota, kinywa chake kinasikizwa. Na kuna ndoa zimeharibiwa. Unashangaa mtu tu anafaa olewe, alafu kasichana kanaanza kuongea, mimi mwanamume aniambii kitu, aniambii kitu mimi, akinichezea na mchoma na maji moto. Alafu huyo mtu atakayekuoa ndio yuaingia kanisani, wewe unaropokwa tapata pata pata, unatapika vitu, anakuangalia, wewe, anakuacha. Unaachwa kwa sababu ya mdomo wako, wamekuroga. Unaandikwa kazi leo, unaambiwa ripoti kesho kazini, unaenda kazini kesho, unaanza kuropokwa vitu, mdomo umechafuliwa, umechafuliwa. Wewe umeingia kwa kazi, unasema hii kazi hata nikiangalia hivi, huyu anajifanya na pesa nyingi sana hapa, twala naye hapa hapa. Tajiri naye anakuangalia na CCTV tu pale, wala naye wafutwa kazi, mdomo wako unakuharibia. Mdomo. Nyota ni capacity yako ya rohoni. Nyota ni kipawa cha Mungu. Ni nini?
Kipawa cha Mungu.
Tuangazie kuhusu nyota ni nini. Sasa kwani nyota kazi yake haswa ni nini? Sawa sawa. Tunataka kuelewa hii kazi ya nyota, kwa sababu tumeelewa ya kwamba nyota ni kipawa cha Mungu. Katika Zaburi 45 kuanzia 12 inasema, na binti Tiro analeta kipawa chake, nao matajiri wa watu watajipendekeza kwako. Nyota ni kipawa. Kipawa kinafanya matajiri waanze kujipendekeza kwako, kwa sababu ni kipawa chako. Amen. Nyota ni nini? Nyota ni kipawa. Mithali 17 mstari wa 8 inasema, kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa hivyo nyota ni kipawa, kinapogeuka, yani unapokitumia unaanza kufanikiwa. Sawa sawa, sawa sawa. Nyota inawakilisha kipawa, inawakilisha hatima ya mtu ama destiny ya mtu. Nyota ni lengo Lililomfanya Mungu akulete hapa duniani. Kuna kusudi, kusudi ambalo wewe unaishi hapa duniani. Tunaposema nyota yako imechukuliwa, ni kwamba mambo hayo yote hayako ndani yako. Kuna mambo mazuri yamechukuliwa ndani yako. Sasa elimu ni muhimu sana, elimu ni muhimu, lakini elimu haikuhakikishii mafanikio. Mafanikio yanatoka kwa Mungu. Mafanikio yanatoka kwa nyota yako ama kipawa chako. Sawa sawa. Elimu, unapokuwa na elimu inaweza kunoa nyota yako, inanolewa, inakuwa sharpened. Sawa sawa. Elimu ni nzuri, lakini haihakikishii mafanikio, lakini ni nzuri kwa sababu kuna watu wamesoma wako na madigrii wanauza njugu. Kuna watu wamesoma wako na ma PhD wanasukuma mikokoteni na wamesoma, na kuna kajamaa tu kamemaliza class 4 kameandika kazi kwa hoteli watu karibu 15, anawalipa watu, hajasoma, ni nyota. Amen. Sasa kuna kazi ya nyota. Nyota, mtu akiwa na nyota anakuwa vipi? Nyota inamfanya mtu kuwa mahiri katika utendaji kazi wake, anakuwa effective, inakufanya uwe effective katika kufanya kazi. Nyota huleta ubunifu katika maisha ya kila siku. Nyota inakupatia creativity, unakuwa na creativity, akili yako inaweza kubuni, inaweza kutengeneza vitu. Nyota, Mungu akasema nimempatia Bezalel na Aholiab akili ya kuweza kujenga hekalu langu. Ni nyota. Hawa watu wamepewa ujuzi na Mungu, ni nyota. Amen. Nyota inamfanya mtu katika kutenda kazi kwake kuwe very much efficient. Sawa. Nyota huleta mvuto. Mtu akiwa na nyota ako na mvuto, kila mtu anavutiwa kwake, kila mtu anataka kuwa karibu naye, kila mtu anataka kumsikiliza huyo mtu. Kwa hivyo nyota huleta mvuto kwa watu kutoka mbali, ili kuleta vitu vya thamani kwa ajili yako. Maandiko inasema nyota ya Yesu ikawafanya mamajusi wakabeba utajiri na dhahabu wakampelekea katoto kadogo kalichozaliwa. Ni nyota. Nyota inamfanya mtu kusikilizwa na jamii. Jamii yako, hata kama wewe ni last born, ukiwa na nyota, hata wale wazee wanakaa chini wanakusikiliza, kwa sababu kile kitu unachokiongea kimepakwa mafuta, kina uwezo, kina mamlaka. Ni nyota. Sawa sawa. Nyota inaweza kuvuta zawadi, yani vitu ambavyo haujataabika kuvipata. Ni nyota. Ndio maana Yesu alipokuwa mdogo, mamajusi walimletea vitu vya thamani. Nyota ikichukuliwa ni kwamba vitu hivi vyote vimekuondokea, hauna creativity, hauna efficiency. Nyota ikikuondokea ni kwamba wewe unaanza kukataliwa, hauna attraction, hauna mvuto. Sawa sawa. Nyota ya ndoa inapopigwa ni kwamba tayari unaanza kumwangalia mke wako kama adui, ule upendo umeondoka kabisa. Yule mwanamke ukimtazama unamuona adui, mwanamke akimtazama mwanamume anamuona adui. Nyota ya familia ama nyota ya ndoa imeondolewa. Sasa mnaonana nyinyi ni kama maadui. Amen, amen. Sasa unajua mamajusi walikuwa na uwezo wa kuisoma nyota, na katika ulimwengu wa rohoni unaweza kuona watawala wajao. Katika ulimwengu wa rohoni unaweza kuona watawala kupitia nyota. Mamajusi walitazama nyota na wakajua kuna mtawala amezaliwa ambaye ni Yesu mwana wa Mungu, amezaliwa mfalme. Katika mambo ya nyota, mtu akiwa na nyota mara nyingi unapata kwamba hang'ang'ani katika mambo anayoyafanya. Na kuna watu ambao wako na nyota za huduma wako hapa, lakini wamezuiliwa. Haufai kung'ang'ana katika huduma, ni kwa sababu kuna nyota inang'aa, kuna kibali ambacho kiko katika maisha yako. Amen. Nyota, nyota. Sasa tunaona kwamba nyota ilionekana ikafatwa, si ndio? Mamajusi walifuata nyota. Mtu aliye na nyota Ni mtu ambaye anafuatwa na watu. Mtu aliye na nyota ni mtu ambaye ako na wafuasi wanamfuata. Mtu ambaye ako na nyota ni mtu ambaye watu wanataka kuambatana naye. Watu wanaona kazi yako na wanaanza kukufuata, ni kwa sababu ya nyota. Sasa mtu ambaye hana nyota ni kwamba umahiri ama ufanisi ama kibali kimeondolewa kwako, ndiposa tunasema hana nyota. Sawa sawa, sawa sawa. Ni wangapi wanaamini ya kwamba leo watapokea nyota zao? Wewe unaamini kutoka kwa moyo wako ya kwamba leo itakuwa tofauti. Sasa tuangalie wakati mtu tunasema nyota yako imechukuliwa, sawa sawa, nyota yako imechukuliwa, huyo mtu anakaa vipi? Tunataka kugundua mtu ambaye nyota yake hana nyota. Sasa mtu asiyekuwa na nyota, maana yake ni kwamba ule mvuto ambao watu wanavutiwa kwako umeondolewa. Sasa unaanza kuwa na rejection, watu wanakukataa, unakataliwa kazini, wewe nyota yako imechukuliwa ama imetiwa giza, sawa sawa. Ni kwamba unaanza kuwa na rejection. Na watu kama hao ambao wanakuwa na rejection ni sababu nyota imeondolewa. Maandiko inasemaje? Inasema nyota ya mapambazuko yake na iwe giza, atafute mwanga na asiupate. Nyota inaweza kutiwa giza, sawa sawa. Maandiko katika Ufunuo wa Yohana, maandiko inasema nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Nyota inaweza kupeanwa, na kama nyota inaweza kupeanwa, nyota inaweza kuchukuliwa. Amen. Amen. Kwa hivyo tunaangalia nyota iliyochukuliwa, ni kwamba unaanza kuhangaika, na kuna madhara ambayo yako katika watu ambao wanaishi na nyota zao zimechukuliwa. Ni kwamba mtu huyo hana kibali, unapata na unaibiwa. Mtu wa kuibiwa ibiwa, umenunua kitu kimeibwa, umepata mchumba ameibwa. Kila mtu anasema wamemuiba mke wangu, wamemuiba bwanangu. Nimepata kesi kama hizo nyingi sana. Bwanangu ameibiwa. Hajaibiwa, nyota ni nyota. Amen. Mtu ambaye nyota yake imefinikwa, nini huwa inafanyika? Mtu kama huyo anaishi maisha ya kukosa mwelekeo. Namba mbili, unakwama kibiashara na unaishi maisha ya madeni. Wewe ni madeni baada ya madeni. Katika duka la Muhammad una deni, katika duka la Andrew una deni, katika duka la Omondi ndio kabisa huwezi pita hiyo njia, lazima utazunguka. We mtu wa madeni. Ni nyota. Mtu ambaye hana nyota ama nyota imefinikwa ni mtu anakaa vipi? Ni mtu ambaye anafanya kazi lakini analipwa malipo duni. Ile kazi unayoifanya unapaswa kulipwa pesa nyingi, lakini sasa kwa sababu nyota imefinikwa wanakulipa malipo duni. Mtu asiye na nyota anakaa vipi? Anaishi maisha ya upweke, hakuna anayekujali katika familia. Mtu asiye na nyota ni mtu wa kuandamwa na mabalaa na mikosi, yaani kila mtu anakulalamika. Hata ukifanya kitu chema watu hawakioni, ni kwa sababu umefinikwa. Amen. Muda mchache nataka kuombea mtu. Mtu ambaye hana nyota anashindwa kudumu katika mahusiano. Yaani kuna mtu ambaye amechumbiwa na vijana kama saba kanisani, imeshindikana. Amemwagiwa mafuta wapi? Amewekelewa mikono wapi? Amelala madhabahuni siku tatu wapi? Yaani imeshindikana kabisa. Wazee wa kanisa wamekuja wakamwekea mikono wapi? Nyota imechukuliwa. Nataka niombee mtu kwa sababu ya nyota. Sitaki kwenda muda mrefu kwa sababu ya nyota. Simama kwa miguu yako. You are worthy to be praised. You are worthy of all the glory and adoration.
You are the river Papa. You are the King of glory. You are the Ribo Secretarianta. You are the Maboko di Babosa. You are the King of kings. You are the Lord of lords. Jehovah is your name. You are mighty, Jehovah God. Kuna watu watapokea nyota zao. You are worthy to be praised. Kuna watu watapokea nyota zao. Naongea kuhusu nyota. Kuna mtu anatumia nyota yako. Kuna mtu mahali anatumia nyota yako. Kuna mtu mahali anatumia nyota yako. Na leo lazima ataachilia kwa jina la Yesu. Lazima ataachilia. Haijalishi ni nani. Wachana na hiyo. Nani amekutuma? Kaa tu hapo. Relax. I know what I'm doing. Hii ni nyumba ya Bwana. Mimi nimezoea kuangusha pesa madhabahuni. Wewe kama wewe umezoea kukaa nazo mfukoni, mimi zangu zinaangukaga hapa. Kuna mtu ambaye anatafuta kazi na imekuwa ni ngumu yeye kupata kazi. Unashindwa kuelewa ni nini ambacho kimefanyika. Hii madhabahu itakubariki. Hii madhabahu itakubariki. Na leo nakuhakikishia mbele za Mungu, Bwana wa majeshi aketie juu ya makerubi, yeyote yule ambaye amekukamata, amekuweka katika chupa, amechukua kitu katika maisha yako kimewekwa juu ya mti. Wengine ndoto zao ni kwamba wako baharini, wanatafuta njia ya kutoka baharini, imeshindikana. Kuna watu ambao ndoa zao wamehangaishwa vya kutosha. Kuna mtu anafaa kuoe wewe, ungekuwa umeolewa kitambo, wamekuhangaisha sana, imekuwa ngumu. This is your day.
Thank you, Jesus.
Nyosha mikono yako juu, nataka uongee na Mungu wako. Sema na Mungu wako. Father, you are worthy to be praised. Father, you are worthy to be praised. Father, you are worthy to be praised. You are worthy of all the glory and adoration. You are worthy of all the praise and the honor. You are worthy, Jehovah, you are worthy. Bwana Yesu, umesema hii nyumba unakwenda kuing'arisha, nyota ya nyumba hii itang'aa. Umeniambia Bwana itang'aa. Leo nasema ing'ae. Leo nasema ing'ae. Nyota itang'aa. Walioitia giza wawekwe giza. Wanaokupiga vita maishani wakaangamie wenyewe. Waliokupeleka kwa waganga wasambaratike wenyewe. I speak the blood of Jesus upon each and every person in this place. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe uko hapo, nataka utafute dhabihu yako. Sijasema sadaka. Iangushe hapa kwa hii madhabahu. Chukua dhabihu yako, angusha kwa madhabahu. Na sitakwambia dhabihu ni gani. Chochote ulicho nacho, unajua hiki kitanifungulia nyota yangu. Angusha tu kwa hii madhabahu. Hii nyumba ya Mungu inakwenda kuachilia neema ambayo si ya kawaida. Sitaita praise team hapa, sitaita waimbaji wa kuimbie ndio usikie raha uburudike. Unajua kuna watu wako kanisani wao wanataka waimbiwe nyimbo. Wakishamuona dada fulani ameimba vizuri, sasa wale ameimba vizuri leo, wacha nitoe 1000. Wako hapa kanisani. Chukua dhabihu, angusha hapa. Haujui kwa nini nakwambia hivyo, na sikuambia sababu, kwa sababu hauhitaji kujua. Wewe unahitaji kufunguliwa nyota yako. Angusha tu hapa kwa madhabahu. Angusha hapa kwa hii madhabahu, chafua hii madhabahu na pesa, kwa sababu ni baraka yako hiyo. Angusha kwa hii madhabahu, angusha kwa hii madhabahu. Ukijipimia umejipimia mwenyewe, sio mimi. Anayebariki ni Mungu. Angusha kwa hii madhabahu, angusheni kwa madhabahu. Nafasi ni kubwa, nafasi ni kubwa huku. Angusheni. Nataka watu washike pesa, watu wapate kazi. Kuna waimbaji nimewaona wako hapa, wako na matumaini ya kwamba ipo siku ya kwamba wimbo wangu utafika mahali. Inaweza kuwa siku ni leo. You never know what God can do, because what God can do no man can do. Angusha hapa, angusha tu, Kuna sababu nimewambia angusheni hapa kwa hii madhabahu. Nimeanza mimi kuangusha na nikakataza ule kijana achukue, kwa sababu hii madhabahu ndio itawabariki nyinyi. Hata nitakapoondoka wengine watabarikiwa, na watakapokuja watabarikiwa zaidi. Ni madhabahu ya Mungu. Sadaka inawekwa madhabahuni. There's something happening in the realms of the spirit. Asante Yesu. Angusheni hapa, angusheni. Ni madhabahu ya Mungu. Kujeni mubariki madhabahu. Au nibariki mimi, usione unanipatia mimi pesa yako. No. You are blessing the altar. It is the altar of God that will provoke a miracle in your life. The altar is a place that connects the heavens and the earth. Kile kitu unafanya, unaweka dhabihu yako. Daudi akamwambia Mungu, I will not give unto the Lord that which cost me nothing. Daudi anasema sitampatia Mungu kitu ambacho hakijanigharimu. You are worthy to be praised. You are worthy of all the glory, Father. You are worthy of all the glory, Father. Uko hapo, uko na mahitaji, songa mbele. Yoyote ile, usiniambie, songa tu hapa mbele. Nataka kuombea watu mambo ya nyota. Songa hapa mbele. Tufanye haraka. Nataka wamama warudi nyumbani mapema. Asante Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani. Asante Jehova. Unastahili sifa na utukufu. Unastahili sifa na adhama zote, mfalme wa amani. Hawa watu Bwana wanahitaji nyota zao zikafuliwe. Hawa watu wamehangaishwa vya kutosha. My Father, my Father, the chariots of Israel and the horsemen there. Songeni mbele, iko nafasi hapa. Asante Yesu, asante Jehova, asante Yesu, asante Yesu, asante mfalme wa amani, asante Jehova, asante Simba wa Yuda. Asukatotobosidalama Eriama shakatapa. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Kuna watu wanafaa wasafiri. Kuna watu ambao niliwaambia wakuje na passport leo. Umekuja nazo? Uko na passport yako? Iweke hapa juu ya madhabahu. Hakuna mtu atachukua passport yako. Weka hapa. Fanyeni haraka, mlete passport zenu hapa. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised. Just put your passport here. No one is going to take your passport. Drop your passport here. Drop your passport here. Angusha passport yako hapa. Angusha passport yako hapa. Katika jina la Yesu. Angusha passport yako hapa. Iko neema ya ajabu. Angusheni passport zenu hapa. Kuna kitu kinafunguka katika anga za rohoni. Hii madhabahu itakuwa moto. Miujiza na ishara zitafanyika hapa. Vipofu wataona, viziwi watasikia, viwete watatembea. Hapa wafu watafufuka. Drop your passport here in the mighty name of Jesus. In the mighty name. I want to give you just 2 minutes. Speak to your Lord. Speak to God. Ambia kitu Mungu, tusema kitu tuna Mungu wako. Ongea kutoka ndani ya moyo wako. Baba, nabadilisha anga. Nimebadilisha hii anga. Damu ya Yesu Kristo. Nimebadilisha hii anga. Nimebadilisha hii anga. In the mighty name of Jesus. Omba, omba. Omba. Yes, Lord. Baba, nimebadilisha hewa yote hapa. Ikawe damu ya Yesu. Ikawe damu ya Yesu. Ikawe damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Tembea. Tembea malaika wa Mungu. Tembea. Tembea hawa. Nyota zao zikarudi. Baraka. Nyota za mapambazuko hazitatiwa giza tena. In the mighty name of Jesus. Somebody pray. Somebody pray. There is enough grace in this house. There is enough anointing in this house.
Yako Bwana ikashuke mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Deria mashakatafa.
Urefu Bwana Yesu Kristo Baba Yesu ni yako urefu Bwana, wacha kufunguke sasa katika jina la Yesu.
Deriboshekete ribabosa. Derekepasatafa. Deria mashekete. Dekowoshenterebedianta. In the mighty name of Jesus, pray.
Omba, omba, omba wewe, kinaachiliwa. Omba, kinaachiliwa. Yekotamaraba, yekepasatapa, yeriamashatapa. In the mighty name of Jesus. Yeketebosa, yekeparaba, lemberebebianta. Yes, my Father. Yotomaria, ikeparia, yekepopa, yekesandaraba. In the name of Jesus. Yekeyama, eriamashata, yekepasatapa, yekokotepara, eriamakatapa, ereboseteria, emarabosa, umenikia yote, ekepasata, ekeberebasa, eriamaraba. You are worthy to be praised. Somebody pray. Somebody pray. Shekepalababosa. Sheketeperebosa dikaba. Lekandarabakoseperebebe. Landoroboshikatalabakasatapa. In the mighty name of Jesus, I release this power. I release this power upon this house. My Father, my Father, begin to break every power. Break every power. Break every power. Scatter every altar. The altars of darkness that were formed against you. The weapons that were sent against you. Eketalabalabosha, ebarakosetepa, ebarabakosetepa. Achilia nyota yake. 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 Achilia. Achilia. Sambalabalosha. Lekebalabosha. Leperebedianta. Lekotambalebosa. Akondele mabokatara. Para. Leriama para. Lekoposete para. In the name of Jesus. Somebody pray. Somebody pray. Iko neema. Iko neema. Bwana Yesu naweza. Bwana Yesu naweza. Bwana Yesu naweza. Achilia, somebody pray. Indarakatala mama babosha. Ekapatorobosekete. Embarakuteriama. Ekapasatapa. Lomborebeseterianta. Ekepasatapa. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Inua mikono yako juu. Nataka nihesabu mara saba. Nikihesabu mara ya kwanza utavuta hewa ndani, alafu utatoa. Mara ya pili utavuta hewa ndani, utatoa. Ikifika mara ya saba utavuta hewa ndani na utatulia. Bwana atakushukia kwa upesi sana. Nyota itakuwa imekushukia kwa njia ya ajabu. Mara ya kwanza vuta hewa ndani, ikikapasikete ikapararushanama yeriamashakatapatoa. Mara ya pili vuta hewa ndani, toa. Mara ya tatu vuta hewa ndani, wawabi wawa, toa. Mara ya nne vuta hewa ndani, kipaseria makapusha tekeperebebeyanta, toa. Mara ya tano vuta hewa ndani, wawabi shekeparababusha kataba, toa. Mara ya sita kekeposhatakapa, malaika wa Bwana tembea, toa. Mara ya saba, in the name of Jesus, njoo, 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 toka makaburini, toka juu ya mti, toka, toka hapo, toka ulipowekwa, toka kwa mashimo ya kichawi, toka sasa, toka. Yes, yes, power, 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 toka, toka, njoo, njoo, njoo wewe, njoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliokamatwa na mailizi, waliokamatwa, njoo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe umezuiliwa kwenda ng'ambo, njoo, njoo wewe, toka kwa hiyo madhabahu, toka, toka, power in the name of Jesus. Achilia power, achilia in the name of Jesus, achilia fire, fire now, fire now. I dismantle their power. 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 Achilia fire, fire now.
Fire now. Die. Achilia maisha yake. Achilia. In the name of Jesus. Achilia huyu. Achilia maisha yao, achilia. In Jesus' name. Achilia. Fire. Fire is on you now. Fire is on you now. Fire. Njoo, njoo, njoo wewe. Toka. Toa. Achilia familia. Toa. Njoo. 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 Njoo kwa jina la Yesu. Njoo. Nawaita wale waliowekwa mashimoni, waliowekwa mashimoni, nyota yako, nyota yako iachiliwe. Njoo, njoo, achilia huyu wewe. Njoo, njoo, nyota, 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 njoo, njoo. Nakuita wewe, wewe ambaye umechukuliwa kichawi, wewe ambaye wamekuchukulia nyota yako, achilia, achilia maisha yake huyu. Njoo, njoo, achilia kipawa, achilia, achilia. Fire now, fire, fire, achilia, achilia. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Njoo katika jina la Yesu, mwachilie huyu, mwachilie, lazima atasafiri, lazima afanikiwe. Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, fire now, nateketeza kazi zao. Fire in the name of Jesus. Achilia, achilia, achilia pesa yake. Fire, achilia na wewe in the name of Jesus. Achilia, achilia familia. Toa, toa mali yako, toa mali yako. Majini makata, majini kudra, toa majini, toa majini yote ambayo uko katika huu mwili, katika jina la Yesu. From now you are free. In the name of Jesus. The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Achia, achia nyota, achia nyota. Fire, fire now. Achia nyota. Njoo, njoo wewe, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Njoo, fire, achia, toka, njoo, njoo, toka baharini, amewekwa baharini, toka, achia, achia, achia wewe, achilia, fire, fire now, die, die by fire. Achilia, mwachilia aende, mwachilia aende, fungua maisha yake huyu, achilia huyu, achilia pesa zake, achilia kipawa, achilia hapa. Touch, touch her now, touch her now, touch her now, touch her now. Njoo, njoo wewe, njoo, toka huko kwa nyumba ya mjomba, toka, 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 roho ya mauti, roho ya mauti, toka, achilia maisha in Jesus name, in Jesus name. Achilia ndoa, achilia ndoa yake, achilia pesa zake, achilia utajiri wake, achilia destiny yake. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Whoa, in the name of Jesus. Yes. Touch. Achilia, achilia. Nyota, nyota, njoo, njoo. Nawaita wale waliochukuliwa kichawi, nawaita, tokeni huko, njoo, njoo popote ulipowekwa na kuita. Hii sauti ikakuwe moto, hii sauti, hii sauti utaisikia. Touch. Achia, achia watoto wake, wachilia, wachilia iboma, wewe, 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 achilia, achilia. Power, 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 die, die. Every altar, every altar, every altar, every altar. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya kwenu ambayo inakula watu, kuanzia leo naivunja, na haribu hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, teketea, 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 chomeka, chomeka na moto, chomeka, power in the name of Jesus. Achilia huyu, achilia huyu, achilia nyota yake. Hakuna kung'ang'ana kwa hii kanisa tena. Achilia nyota yake. Power now, achilia. Fire is on you now. Hiyo madhabahu iliyokukamata kuanzia sasa na kutoa, na kutoa.
Na wateketeza mababu wao, na wateketeza mashangazi, na wateketeza kwa moto, na wateketeza by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Achilia, njoo. Na waita wote waliowekwa katika mashimo ya kichawi, na waita wote waliochukuliwa nyota zao, nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya biashara, nyota ya ndoa. In the name of Jesus. Wewe, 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 iko nini? Iko nini? Achilia, amwachilia aende, mwachilia aende, mwachilia aende. Out, out now, out, out. Hii madhabahu naichoma na moto, naiteketeza, naachilia moto wa Bwana, naivunja hii madhabahu. 1, 2, 3, 4, fire, you out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Waachilie waende hawa. In the name of Jesus. Waachilie. Njoo. Njoo. Nawaita. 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 Njoo. Njoo. Njoo wewe. Kimbia. Toka huko kwa wachawi. Toka. Njoo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Njoo. Achilia. Achilia mali na utajiri. Kuanzia sasa nyota zimerudishwa. Nyota, nyota, nyota. Njoo. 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 Njoo wewe. Njoo. Kimbia. Toka huko. Toka. Toka. Achia. Achia. Njoo. Njoo wewe. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka kwa hiyo tungule. Toka. Toka. Majini hawa. Toa majini. Toa majini. Toa majini. Toa majini. Majini Kudra. Majini Makata. Majini Lela. Majini yote. Wewe toka. Kimbia. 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 Njoo. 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 In the name of Jesus. Hii madhabahu naivunja leo. Naivunja leo. Nyinyi wachawi leo mnakufa. Die wherever you are. Die. Die. Die by fire. Die. Mmemtesa vya kutosha. Mwachilie. Achilia huyu kijana. Wachawi wa kwenu leo wanakufa wote. Die wherever you are. Na waangamiza, hamtaona jua la kesho. Achia, mwachilie asome, mwachilie maisha yake, mwachilie. Njoo, njoo, nakuita wewe. Huyu kijana anaitwa nani? Eh? Anaitwa nani? Nani anajua kijana? Anaitwa nani? Wamemshika huyu. Ezekiel, Ezekiel, njoo. Ezekiel, akimbia. Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel. Now, now. 1, 2, 3, fire. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus, nyota, nyota yule hapa, nyota ya pesa, nyota ya baraka, nyota hapa naweka nyota, nyota. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, fungulishiwa nyota yako. Mahali unapaswa kwenda usichelewe. Huu mwaka usipite. Huu mwezi wa 11 opportunity zako zote nimezifungua. In the mighty name of Jesus. Nyota yako ya mafanikio, nyota ya baraka, nyota kuanzia sasa nimekurudishia nyota yako, hautang'ang'ana tena. Kipawa cha Mungu kikafanye kazi ndani yako. Yes, there you go. In the name of Jesus. Nyota, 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 nyota hapa. Huyu mtamwachilia, mupende msipende. Achilia, njoo, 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 njoo. Anaitwa nani huyu kijana?
Eddie.
Eh?
Eddie.
Eddie, Eddie, toka, Toka na kuamrisha, toka. You are worthy to be praised. Eddie, Eddie, katika jina la Yesu. Eddie, nyota yako popote walikuweka Eddie, popote walikuweka Eddie, sahihi. Eddie, rudi kwa mwili wako sahihi. Eddie, rudi hapa. Eddie, rudi hapa. Eddie, nakuita, toka kwa mashimo ya kichawi, toka kwa hiyo chupa waliokuweka, toka Eddie, toka, kimbia, njoo. Eddie, nakuita, sikia hii sauti, njoo. Hii sauti inaenda mpaka kuzimu. Eddie, njoo, njoo. Eddie, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eddie, njoo. Ekabadabosha Eliama shakatapa. Eddie, kuanzia sasa chukua nyota yako, chukua nyota. Eddie, nyota yako hiyo inakuja. Eddie, nyota, nyota ya Eddie, in the name of Jesus, in the body and in the spirit. Nimepanda pesa na mali hapa, nimepanda utajiri katika mwili wako. Now, from now henceforth you will never struggle. Eddie, hautakwama mahali popote. Nimepanda utajiri hapa, nimepanda mali. Eddie, utasafiri popote pale unataka kwenda. Eddie, utaenda. Kipawa chako na achilia anointing juu yako. Eddie, achilia anointing. Anointing ndio hiyo inakushukia. Bwana ananiambia ni kuachilia anointing juu yako. Now I pour this anointing upon this body. Anointing, napanda anointing. Anointing ya kucheza vyombo, anointing ya upako, anointing na upako wa ajabu. Anointing, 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 acceleration, acceleration, supernatural power, anointing, anointing. No weapon fashioned against you shall prosper. Now, any anointing, anointing, 1, 2, 3, power, you are free. You are worthy to be praised. Father, I speak to these passports today. I speak to these passports here. And I decree by the power of the Holy Spirit, in the name of Jesus, yeyote yule aliyekamata hizi passport za hawa watu, kuanzia sasa, iwe ni mchawi, iwe ni mtazamaji nyota, iwe ni mganga, iwe ni mjomba, iwe ni shangazi, iwe ni nyanya, aliyekamata passport zao, aliyekamata maisha yao, anguke popote alipo, anguke popote alipo, anguke popote alipo, anguke popote alipo.
Jina la Yesu.
Father, I decree today, the witches that have troubled these people for a very long time, this night they are dead. They are all dead. They are all dead. They are all dead. In the name of Jesus. The enchanters and the diviners that are locating them in the realms of the spirit. Henceforth, I decree freedom. Freedom for each member of this house. Freedom for each person in this house. Baba, naomba katika hii madhabahu. I need water. I need glass of water. I need to speak to this altar. Give me a glass of water or give me water. Anything water. Tutapata maji kweli? Kuwa nimesimama kwa hii madhabahu alafu mung'ang'ane. Haiwezekani. Give me water. Give me water. Kitambi hicho. Moja tu baba. Hiyo nyingine nifungulie nitakunywa. Wacha nimalize kazi. Nyosheni mikono yenu huku. Kama umekaa simama. Nataka kunena kitu. Financial breakthrough upon this house.
Jesus' name.
Financial breakthrough upon this house. Father, this water is your power.
Oh yes.
In the beginning, you divided the waters from the waters. And this day, Father, I decree that the waters be gathered to one place so that dry land can appear.
Amen.
In the name of Jesus, as water does not struggle to flow, this house will never struggle.
Amen.
This house will never struggle.
Jesus' name.
This is a house of miracles.
Yes.
This is a house of anointing.
Yes.
The dead shall come to life.
Jesus.
The lame shall walk, the blind shall see.
Jesus.
In this house I speak as a prophet, and I decree as water does not struggle to flow, this house will never struggle. In the name of Jesus. Baba, nakushukuru mfalme wa amani kwa sababu ya hawa watu wote. Dhabihu zao wamezitoa, nyota zimefunguka, kila mmoja amepokea baraka yake. Baba, nanena uzima juu yao, nanena afya njema. Utukufu wa Bwana ukang'ae hapa, neema ya Bwana ikang'ae hapa. Hakuna atakayeingia katika hii nyumba abaki jinsi alivyo. Imeandikwa in the book of Acts of the Apostles chapter 3 that in the house at Antioch there were prophets and teachers. Hakukuwa na washirika, kulikuwa na manabii na walimu. Hapa kila mmoja akawekwe katika nafasi yake katika jina la Yesu. Na sasa naachilia uvuvio wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, tembea, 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 tembea katikati yao, tembea ukiwajaza, tembea, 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 Roho wa Bwana, tembea madhabahu, nena na wao, madhabahu, nena na maisha yao, madhabahu, nena na huduma zao, madhabahu, nena na biashara zao. Tembea, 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 achilia in the name of Jesus. Touch, touch them, touch them, touch them, touch them, touch them now, touch them now, touch them now. Power, power is falling, power is upon them now. Touch them. Each and every person is blessed. Touch them, touch them. Madhabahu, nena na maisha yao, nena na huduma zao. Vipawa, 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 mimina vipawa, mimina roho yako juu ya watu wako. Nena na wao, nena na wao. Manabii wakainuke hapa, mitume wakainuke hapa, walimu wakainuke hapa. Tembea, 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 tembea. Look at that. Tembea, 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 tembea Bwana, tembea, tembea katikati yao, tembea mfalme wa mbingu na nchi, tembea, tembea, waguse wao, waguse wao, waguse wao, waguse wao, waguse wao, waguse wao, waguse wao. Power, power, power. Father, I give you glory. I thank you because of your life. You are worthy to be praised. Watu wamepokea vipawa, watu wamepokea neema ya ajabu. Hamtakwama tena, hakuna kung'ang'ana tena katika hii nyumba. Bwana ameachilia fedha, Bwana ameachilia mali, Bwana ameachilia utajiri, Bwana ameachilia. Nani wa kuzuia? Bwana ameachilia, nani wa kuzuia? Nani wa kuzuia? Bwana ametenda, nani wa kupinga? In the name of Jesus, you are worthy, my Father, and I thank you because you are always faithful. In the mighty name of Jesus, we have prayed. Amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Give God a mighty hand clap. Bwana ni mwema na tumefika katika tamati ya siku ya leo. Basi iko nguvu ya ajabu ambayo iko hapa. Bwana ameshuka, nyota imeshuka ya huduma. Watu hawatang'ang'ana hapa, hawatang'ang'ana hapa. There's so much power. There's so much power in this house. There's so much glory in this house.
There's so much anointing in this house. Father, I thank you because you are faithful. I give you glory and honor in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we have prayed. Basi tukutane, mtumishi wa Mungu atawapatia way forward kuhusu kesho na kesho kutwa na wakati. Nataka tukuje mapema ili giza lisitupate sana, si ndio? Si ni kweli? Unajua mimi nina